Zilizoanza mara baada ya wafuasi hao kufanya maandamano yasiyo na kibali kinyume na taratibu za nchi, hali iliyopelekea kukamatwa kwa kiongozi wao na kufanya wafuasi wake kukusanyika katika kituo cha polisi cha Madema kudai kuachiwa kwa kiongozi wao.
Kutokana na mtiririko wa matukio hayo ya uvunjifu wa amani, jeshi la polisi mpaka jana usiku watu 7 wamekamatwa, na taarifa zinaonyesha kwamba kuna watu wengine wamekamatwa ambao sijapata idadi yao. Bado jeshi la polisi linawatafuta tena kwa gharama yoyote wale waliohusika na kadhia hii ili wafikishwe mahakamani kujibu mashtaka yao.
Kama hiyo haitoshi, wafuasi wa kundi hilo la Uamsho walikesha usiku kucha kwa kupanga mawe barabarani na hata kuchoma magari, makanisa pamoja na vitu mbalimbali. Na hapa kiongozi wa kanisa la TAG anatoa masikitiko yake baada ya kanisa analoliongoza pamoja na gari kuchoma moto.
Dhamira yangu hii. Kwa hiyo hawa wataua watu, na msifikiri tukiuawa sisi ndugu zetu watanyamaza kule hapa, sababu wapenzi wapo kule pia, kwa sababu kama ni ushawishi wa dini, ndio ya kwamba ushawishi huu wa muungano unaleta Ukristo tu huku, hapana, unaleta Uislamu bara pia, kwa maeneo ambayo kuna na Uislamu, kwa sababu wako kule kuna Uislamu.
Vitendo hivi vya vurugu bado vinaendelea kushamiri na kusogea katika maeneo mbalimbali ya mji huu wa Zanzibar, hali inayofanya kutokuwa na usafiri, maduka pamoja na huduma mbalimbali za kijamii. Nikiripoti kutoka Jibotege, TBC,